Bila shaka katika maisha yako umewahi kusikia habari kwamba kuna watu ambao wameshindikana kwenye suala la kifo, yaani wao huwa hawafi kabisa. Kwa wapenzi wa movie ni dhahiri shahiri kuwa mnafahamu hawa watu ni maarufu sana kwa jina la Immortal. Unaweza ukawa unajiuliza kwa nini hawafi? Tuingie kwenye sayansi kidogo. Kuna theory inaitwa quantum immortality. Hapo naona kuna muungano wa terminology mbili, yaani physics na biology. Kwa tafsiri isiyo rasmi tunaweza kusema ni ulimwengu mwingine. Sasa mambo yanakuwa hivi, ingawa ni vigumu kwa mimi na wewe tunaoendelea kuvuta pumzi ya Mwenyezi Mungu kuthibitisha hili swala. Kadri ya tafiti zilizofanywa na wakina Hans Moravec mwaka 1987 na ule wa Bruno Muschio mwaka 1988 ambao walifanyiwa Immortal, kulikuwa na majibu yafuatayo. Wanasema kwamba mtu anapokaribia kifo kuna hali mbili zinamtokea. Hali ya kwanza ni kukikubali hicho kifo na hali ya pili ni kukikataa. Aidha akili yake au moyo wake unakikataa, katika maana mtu huyo anakuwa hayuko tayari kufa. Kwa mfano, limetegwa bomu pembeni yako, unapostuka ndiyo linalipuka. Sasa unapohisi unakufa, kuna uwezekano mkubwa wa kufa. Utakuta mtu anazimia kwa muda mrefu. Ikitokea ameamka, inawezekana akawa Immortal au hasiwe Immortal. Inakuwaje akawa Immortal? Pale anapokwepa kifo anaelekea kwenye alternative universe, yaani ulimwengu mbadala. Akishaenda huko moja kwa moja unageuka kuwa Immortal. Sifahamu kiimani ulimwengu mbadala ndiyo ulimwengu upi? Huko kwenye ulimwengu mbadala kuna multiverse au metaverse, yaani mtu anakuwa anaishi katika ulimwengu miwili, huu wa kwetu na huo ulimwengu mwingine, alternative universe. Mara baada ya mtu kupotelea kwenye ulimwengu mbadala, uhalisia wake unakuwa huko kwenye ulimwengu ambao anakuwa ameenda. Lakini huyu mtu asilimia kubwa ya maisha yake yanakuwa katika huu ulimwengu wa kawaida. Mtu wa mtindo huu anaamini yeye yupo katika ulimwengu wa kawaida na anatakiwa kuwa katika ulimwengu wa kawaida, lakini wakati huo wote anakuwa hajielewi. Mara nyingi anapofika katika ulimwengu wa kawaida anafika kujitafuta yeye mwenyewe. Mara nyingi inakuwa rahisi kwa mtu huyu kuamini kila anayemuona mbele yake ndiyo yeye. Kama unafuatilia vizuri, Immortal wana asili ya fujo. Hii inakuwa katika hali ya kujirudisha katika ulimwengu wake wa awali, na kwa sababu huyu mtu tayari ameshaondoka katika ulimwengu huu wa kawaida, huwezi ukaondoka uhai wake pindi anapokuwa katika ulimwengu huu wa kawaida. Hapo ndipo msingi mzima wa quantum immortality. Hivyo ili aweze kuuawa anatakiwa awe katika alternative universe. Ni wakati gani anakuwa katika ulimwengu mbadala? Sio jambo rahisi kufahamu, lakini kuna wakati huyu mtu utakuta yupo katika ulimwengu wa kawaida, lakini wakati huo huo anahitajika kuwa katika ulimwengu mbadala. Hapo ndipo anapogeuka kuwa mbogo, atafanya fujo sana, mwisho atatulia, na wakati mwingine wanapoteza fahamu. Sasa hapo kuna uwezekano mkubwa wa kuwa tayari amesharudi kwenye ulimwengu mbadala, na huu ndio muda pekee ambao uhai wake unaweza kutolewa, ingawa wakati mwingine anakuwa bado katika ulimwengu wa kawaida. Wakati mwingine anakuwa katika parallel universes, katika maana anakuwa yupo katikati mwa lugha nyingine, anakuwa kwenye ulimwengu zinazoshabiana. Hii ni kadri ya mwanasaikolojia William James, Hans Moravec na Bruno Marshall kuhusu quantum immortality. Baadhi ya immortals ni Nicolas Flamel. Huyu ndiye aliyegundua kitabu cha Abraham.
Ziwadu Ashathwama the Kwara Warrior. Saju Makandea akiwa na miaka 60 alibainika kuwa ni immortal. Mara baada ya kuishi kwa karne nyingi, Achilles, Helen, Agamemnon, Menelausi na Peleusi, hawa kwa vinywa vyao walisema walipata uwezo huo wa physical immortality kutoka kwa miungu yao. The Wandering Jew, huyu alikuwa fundi viatu, alikuwa tokea karne ya kwanza kabla ya Yesu na hata baada ya Yesu. John the Apostle, kadri ya elimu ya teolojia, huyu ndiye aliyetajwa kwenye Bible, kitabu cha Yohana 21:24. The Three Nephites, majitu haya matatu yanaelezwa kwenye Book of Mormon kwamba yalipewa nguvu za pekee kabisa za kushinda kifo. Sir Galahad, Merlin, Kaini. Huyu Kaini ni yule aliyemuua Abel. Mateo Turipa na Tithonus. Hawa ni baadhi tu, unaweza kusema ni vitabu vya quantum immortality au physical immortality. Kufahamu mengi zaidi, tunatakiwa tufahamu kama ulizaliwa basi utakufa. Je, utakufa kwa mtindo gani? Hiyo ni siri ya Mwenyezi Mungu na wewe mwenyewe. Urefu wa maisha na misukosuko ya vifo anayopitia binadamu ndivyo vinavyomfanya mtu kuwa immortal. Mtaani kuna msemo tunapenda kuutumia sana. Msemo wenyewe ni kuwa kama kwenye hili hujafa, basi hutakufa tena. Sio kwamba immortal hawafi, la hasha, wanakufa, lakini hawawezi kufa wakiwa katika ulimwengu huu wa kawaida, kwa sababu tayari wameshaondoka katika ulimwengu huu wa kawaida. Ulimwengu wa kawaida na ulimwengu mbadala ni sehemu mbili tofauti kiuhalisia, lakini ni sehemu moja kimuonekano. Mwili unabaki kwenye ulimwengu wa kawaida, lakini akili, fikra na roho, yaani uhai, ndio vinaenda kwenye ulimwengu mbadala. Mtu akiishi miaka mingi anakuwa immortal automatical, kwa sababu kwenye maisha kuna misukosuko mingi amepitia kama magonjwa na majanga mbalimbali. Katika maana ameumbwa na uwezo wa kupambana na kifo hadi uwezo wake utapofika mwisho. Immortal artificial, huyu anaanza kuwa hivyo mara tu baada ya kuepuka kifo, kwa hali ambayo ile situation ya kifo ingemtokea binadamu mwingine lazima angekufa. Kwa hiyo huyu ataendelea kuishi kama kawaida, lakini tunaposema ni vigumu kufa kwa sababu anaishi ulimwengu wa kawaida, lakini uhai wake upo kwenye ulimwengu mbadala. Hivyo ni vigumu kufa kwa sababu kinachozuilika ni mwili tu. Huo mwili unaweza ukaupiga, ukaufanya chochote, lakini wala hafi. Uhai wake tayari ulishaondoka katika ulimwengu wa kawaida. Sasa ili afe ni lazima awe katika ulimwengu mbadala. Tatizo ni kwamba utafahamu vipi kwamba saizi yuko ulimwengu wa kawaida au ulimwengu mbadala? Ikitokea amekufa, basi fahamu amekufa katika ulimwengu mbadala. Halafu sio kila mtu anaweza kuwa immortal, ni baadhi ya watu, na hakuna uthibitisho unaoeleza mtu wa aina fulani ndio anakuwa immortal au ana uwezo wa kuwa immortal. Inatokea tu, ingawa kwa tafiti zinaonyesha wengi ni wale wanaotaka kudhulumiwa uhai wao.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwa Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha grupu langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia grupu langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye grupu letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.